Season 1 ya series ya Dunia imeweza kumalizika ilipofikia kipande ama episode ya 148. Watu wanakuwa wanajiuliza maswali mengi sana kwamba ni lini hii series itaweza kumalizika, maanake vipande vinaenda, story inaharibika, mara Matilda yupo, mara ameondoka, mara amefanya hivi, mara kaumwa, sijui kaenda kujifungua, mara mpenzi wake anamtaka. Stories zilikuwa ni nyingi sana, lakini uhalisia wa hili jambo umekaaje? Ukweli ni kwamba Matilda, hii series season 1 imeweza kumalizika ya Dunia, Matilda hayumo, na tumeona vipande vya nyuma hapo kwamba Matilda amefariki dunia, yeye pamoja na mtoto wake. Kiuhalisia ni kweli amefariki, ni hivyo story ilivyotengenezwa, ama kuna kitu kingine kilichopelekea moja kwa moja Matilda kuweza kumkosa kwenye hii series ya Dunia? Ukweli wote uko hapa, Matilda bana hakufariki, lakini kuna kitu ambacho kimeweza kutokea. Karibu sana nikujuze kwa kila kitu. Kama ni mara ya kwanza kutazama channel yetu, basi nakuomba ubonyeze neno subscribe hapo chini ya video hii, utakuwa umeonyesha upendo mkubwa zaidi na pia itakuwa miongoni mwa vitu bora zaidi. Mimi nitakuletea update pamoja na info mbalimbali ambazo zinaendelea hapa. Karibu sana. Hii hapa ni Dulcan TV. Mimi ni Dulcan Sco OG, we connect to the world. Tunakuunganisha na ulimwengu. Episode ya 148 inakuwa finally kwa season 1 ya Dunia, kwa maana msimu wa kwanza wa Dunia unamalizika kwa kupata vipande 148. Sasa kitu kinachofuatia ni season 2, hadi uone kwamba wameweza kuandika ni season 1 kipande cha 148 finally, lakini bado haijaja season 2 na kitaishia vipande vingapi. Kitu ambacho wameweza kufurahia washabiki wengi zaidi kwenye hii series ya Dunia ni kwamba namna ilivyokuwa inachezwa, wahusika wake mule ndani, na mashabiki wengi zaidi walikuwa kwenye upande wa Matilda na Manyanya pia, kwa sababu ukiangalia Matilda na Manyanya walikuwa wananogesha fulani hivi movie. Ukiangalia the way Manyanya anavyoongea, ukiangalia the way Matilda alivyokuwa anamtaka Manyanya, ukiangalia sakata lote lilivyokuja kabla hata ya kuweza kupotezana, kuweza kuzaa mtoto, kuweza kufariki, na pia kabla hata mazegezege ya Matilda hajaanza. Maana Matilda kuna muda mwingi sana ambapo alikuwa anaondoka, anaenda narudi, anaenda narudi, lakini this time around tayari kila kitu kilirudi kwenye msimamo na waliendelea kuishi, japo Matilda alivyojifungua kidogo series iliyumba kwa sababu story ikawa inabadilika mara kwa mara. So unajua tena ukiwa na mtoto. Lakini maswali ni mengi, ni kwamba ilikuwaje hadi Matilda wa hii series ya Dunia kuweza kuondoka ama kuweza kufariki? Kuna vipande tumeona huko nyuma Matilda pamoja na mtoto wake wamefariki dunia. Je, ni ukweli season ilitakiwa iende hivyo, script ilipangiliwa hivyo, ama kuna kitu kingine ambacho kilipangwa kiweze kufanyika hivyo? Ukweli ni upi na jambo limekaaje? Ukweli ni kwamba Matilda bana ameweza kuingia kwenye tafaruku ya hapa na pale hadi kuweza kumdai Baba Asma kiasi kikubwa cha fedha kidogo, ili mradi aweze kumaliza ule mkataba ambao ulikuwepo pale, kwa sababu mume wake na Matilda tayari anamhitaji Matilda waweze kuenda naye kuishi naye kwenye maisha yake, kwa sababu Matilda anategemea zaidi kwa yule mume wake, na ukija kuangalia familia nzima pia inamtegemea yule mume wake na Matilda. Na kumbuka kwamba kabla Matilda alivyokuwa anaigiza series ya Dunia aliweza kufungua pamoja na hoteli yake sehemu fulani hivi kama klabu hivi. Sasa maswali watu walikuwa ni mengi, hivi ni peke yake ama vipi vipi? Kiuhalisia ni mume wake aliweza kufanya investment pale. Hivyo mume wake na Matilda akamwambia kuwa hii ni mwisho, sitaki tena nikuone unaigiza kwenye hii series, na pia tunataka tuanze life jingine kabisa tofauti, tuondoke kabisa hapa TZ, tunazunguka sehemu zingine, na hata kama tukibaki TZ lakini sitaki ufanye hizi kazi ambazo unazifanya. Hivyo kilichofanyika kwa Baba Asma ambaye ni director mkuu wa hii series ni kuweza kummaliza, kumuua, ili mradi kuharibu story. Na ndio maana watu wengi zaidi walikuwa wanasema kwamba story imeharibika mara hivi na hivi na hivi, lakini kiuhalisia ni kwamba Baba Asma ameamua kukata story, na ndio maana hata season 1 imewahi kumalizika. Ukweli ni kwamba season ilikuwa inaendelea na pia vipande vilikuwa tayari vimeshaandikiwa script, ila swala la kuigiza ndio lilikuwa bado. Sasa kutokana na hali za hapa karibuni, na ndio maana ameamua kumaliza season 1, lakini season 2 vitu vitakuwa vya moto zaidi kuliko season 1 ilivyokuwa, kwa maana wanakuja kivingine kabisa, wameshajua mahitaji ya mashabiki zao ni nini, kitu gani wanakihitaji. Hivyo nikwambie tu stay tuned, taarifa zote ambazo zinatoka season 2 itatoka lini, mimi nitakuletea update zote hapa. Cha kufanya wewe ni kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi wa kwanza kupata taarifa zetu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni Dulcan TV, mimi ni Dulcan Sco OG, tunakwambia we connect to the world, tunakuunganisha na ulimwengu. Usisahau kusubscribe.